Hii leo Best TV tunakwenda kuiangaza historia ya Sumbawanga, sehemu ambayo ukiitaja tu watu kitu cha kwanza ambacho huwaingia akilini ni uchawi. Hivyo basi, hii leo Best TV tunakwenda kuchimba kwa kina tuweze kufahamu asili ya neno Sumbawanga, lakini pia ni nani ambaye aliweza kutunga jina hilo. Bila kusahau tutakwenda kuangaza mto ambao walikuwa wakipita wachawi hudumbukia na kuweza kupoteza maisha. Hakika wataweza kustaajabishwa na mambo mengi ambayo hupatikana ndani ya makala hii. Hivyo tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Sasa tuanze. Neno Sumbawanga maana yake ni tupa uchawi, ndiyo maana halisi ya neno Sumbawanga. Na neno hilo lilianzishwa na mtawala mmoja wa zamani ambaye aliishi eneo hilo aitwaye Mwene Ngalu, na baadhi ya watu huwa wanadhani kwamba Sumbawanga ni mkoa, lakini Sumbawanga ni wilaya tu, ambapo wilaya hiyo hupatikana katika mkoa wa Rukwa uliopo nyanda za juu kusini magharibi mwa Tanzania. Kama ambavyo ufahamu ya kwamba Rukwa hupakana na nchi mbalimbali za jirani kama vile Kongo, Burundi na Zambia. Hivyo katika mkoa wa Rukwa una makabila mengi kweli kweli, lakini kabila kuu ni Wafipa ambao ndio wenye asili yao pale Rukwa. Na miongoni mwa watu ambao walikuwa ni wakubwa pale katika mkoa wa Rukwa ni Chifu Kapufi ambaye aliweza kutawala katika mkoa huo mnamo mwaka wa 1885, na yeye aliweza kutawala katika eneo la Sumbawanga, lakini kwa kipindi hiko kilikuwa kiitwi kijiji cha Sumbawanga, kilikuwa kina jina lingine, ambapo Chifu Kapufi alikuwa akiweza kutawala katika kijiji hicho. Chifu Kapufi aliweza kufanikiwa kuoa mwanamke ambaye aliweza kufahamika kwa jina la Mwene wa Kulosi, ambapo waliweza kufanikiwa kuweza kupata watoto watatu, na mtoto wa kwanza alikuwa kiume na wawili wa kike. Wa kiume aliitwa Mwene Kiatu, lakini pia mtoto wa pili wa kike aliitwa Mwene Ngalu na wa mwisho aliitwa Mwene Mwati. Hao ndio watoto wa Chifu Kapufi. Na baada ya Chifu Kapufi kuweza kupoteza maisha, kwa maana kwamba kuweza kufariki, madaraka yaliweza kubaki kwa mtoto wake wa kwanza wa kiume aitwaye Mwene Kiatu, ambapo Mwene Kiatu aliweza kuongoza katika sehemu hiyo, ambapo aliongoza kwa miaka kadhaa, lakini hakufanikiwa kuweza kupata mtoto, na alipofariki tu, hivyo ikabidi tawala hiyo ama milki hiyo ambayo ilikuwa katikati ya mkoa wa Rukwa iweze kumilikiwa na mwanamke, ambapo aliweza kumiliki Mwene Ngalu. Hakika Mwene Ngalu aliweza kumiliki vizuri kweli kweli eneo hilo la katikati ya Rukwa, ambapo kwa kipindi hiko kilikuwa ni kijiji tu, na yeye ndiye aliweza kutunga jina la Sumbawanga, kwa maana ya kwamba tupa uchawi, akiwa na maana ya kwamba hataki wachawi katika kijiji chake ama katika himaya yake. Ikumbukwe tu ya kwamba kwa kipindi hiko Sumbawanga wachawi walikuwa ni wengi kweli kweli, na uchawi ulikuwa ni mkubwa. Hivyo Mwene Ngalu akaamua kukemea kabisa, hataki wachawi katika kijiji chake. Na ikiwa kuna mtu ameweza kukaidi ya kwamba bado ni mchawi na ameweza kuingia katika kijiji chake, basi huweza kupata madhara makubwa, kwa sababu kabla hujaweza kuingia Sumbawanga ni lazima uweze kupita katika mto mmoja ambao ulifahamika kwa jina la Mto Lweche. Mto huo ukipita ukiwa bado ni mchawi, kwa maana kwamba bado una kila kitu cha uchawi, basi unadumbukia katika mto huo na kupoteza maisha. Kwa wale watu ambao walikuwa ni wakaidi, kwa maana kwamba wale wachawi ambao walikataa kata kata kuweza kuachana na uchawi ili waingie katika kijiji cha Sumbawanga. Kwa hivyo wakawa wakitaka kuingia na uchawi, wakifika katika mto huo hudumbukia na kuweza kupoteza maisha. Hakika Mwene Ngalu alikuwa ni mtu ambaye yuko serious kweli kweli, hataki masuala ya kichawi. Ikumbukwe tu ya kwamba alikuwa hataki uchawi, lakini nini hasa ambacho kilikuwa kikiwadondosha wachawi katika mto Lweche ni swali la kujiuliza mpaka hii leo. Kutokana na utawala chifu huyo wa kike, hakika wanakijiji wa Sumbawanga waliweza kufurahi kweli kweli utawala wake, hata kama wakiweza kupata matatizo yalikuwa yakisovika ndani ya muda mfupi kweli kweli, kwa sababu chifu huyu wa kike alikuwa ni imara kweli kweli. Aliweza kufanikiwa kupata watoto 7, ambapo wa kwanza alifahamika kwa jina la Maria Wangao, wa pili aliitwa Joseph Wangao, Watatu aliitwa Jacob Wangao, wanne Victoria Wangao, watano Thadeo Wangao, wa sita Anthony Wangao na mwingine mmoja. Kwa hivyo aliweza kuzaa watoto 7 chifu huyu wa kike, ambapo hapo baadaye tawala iliweza kuangukia katika mikono ya Joseph Wangao, ambapo aliweza kubadilishwa jina na kuitwa Joseph Wangao Kapufi wa pili. Hilo ndilo jina ambalo aliweza kuitwa Joseph, na baada ya hapo utawala uliendelea ukoo kwa ukoo mpaka hivi sasa. Mambo ya kimila yameweza kutamatika, kwa maana kwamba mengi yameweza kuisha kulingana na sayansi na teknolojia, lakini kuna vitu mbalimbali ambavyo viliweza kuwashangaza wadau wengi ambao hufuatilia mambo ya Sumbawanga baada ya hivi karibuni katika mkoa wa Kigoma kuweza kufariki watu wengi kweli kweli, na baadhi ya wakazi wa mkoa wa Kigoma wakaamua waombe waganga kutoka Sumbawanga ili waende wakapambane na uchawi pale mkoani Kigoma, wakiamini ya kwamba Sumbawanga kuna watu ambao wako serious kweli kweli katika masuala mazima ya nguvu za giza. Hakika habari hiyo iliweza kutrendi kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na mpaka hii leo baadhi ya watu ukiwauliza ni mkoa gani ambao unahusiana sana na mambo ya kichawi, watakwambia Rukwa, eneo la Sumbawanga ndio kuna uchawi kweli kweli. Tena wengine wanaenda mbali zaidi, wanakuambia kwamba ukienda Sumbawanga utakutana na uchawi kulingana na hela yako, kwa maana kwamba uchawi 1000, 2000 mpaka kiasi cha juu kweli kweli. Hayo ni maneno ya watu mtaani wakiamini ya kwamba Sumbawanga ndiyo sehemu ambayo kuna uchawi mkubwa kweli kweli. Najua umeweza kusikia mengi kuhusiana na sehemu ambayo inafahamika kwa jina la Sumbawanga. Unaweza ukaniandikia mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment. Uliwahi kusikia nini? Kwa sababu mambo mengi yameweza kuzungumziwa kuhusiana na Sumbawanga, lakini nimeweza kukupa historia fupi tu ya Sumbawanga. Jina hilo aliweza kuliita nani na lilikuwa lina maana gani? Nimeweza kukuwekea ndani ya makala hii na umeweza kufahamu. Mtazamaji wa Best TV, unaweza ukaandika hapo mtazamo wako katika sehemu ya comment, lakini pia unaweza ukaniandikia mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment. Kama chifu huyo aliweza kukataza uchawi, sasa wale wachawi walikuwa wakidumbukia katika ule mto, walikuwa wakidumbukia katika mto Lweche na kuweza kupoteza maisha. Nini hasa ambacho kiliweza kuwadondosha ndani ya mto ule? Ni swali la kujiuliza. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Unaweza ukaniandikia maoni yako hapo katika sehemu ya comment, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe unapata makala mbalimbali kutoka hapa hapa Best TV.